Kwaya yetu Mungu aibariki.
Amen.
Tumefika wakati mzuri wa kukaribishana. Hatuwezi kosa kusema karibu wapendwa. Sisi sote tuliopata hii fursa, hii neema ya kuona tena siku ya leo na kukusanyika ajili ya neno la Mungu.
Kabisa.
Mungu awe pamoja nasi na azidi kutubariki.
Amena.
Hatuwezi kukosa kukaribisha pia wapendwa watakayo kutufata kwenye runinga, kwenye mtandao, watakaosikiliza pia Injili. Nanyi pia muwe karibu na Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwa pamoja nanyi.
Amena.
Na bila kuchelewa, imefika wakati ya kusikia Injili. Ndilo neno lililosababisha tuwe hapa kwa usubuhi wa leo.
Ndiyo.
Acha tumkaribishe atakayetulisha, na mbele tumkaribishe, tutamtia katika vitanga vya Mungu aweze kumwezesha katika neno la leo usubuhi.
Ndio.
Acha tumwombee. Mungu mtakatifu,
Jina lako Yesu.
wewe umejua kabla misingi ya dunia ya kwamba usubuhi wa leo tutakuwa hapa ajili ya neno lako.
Asante Mungu.
Bwana uwe pamoja nasi, Mungu uzidi kutulinda. Bwana, usubuhi ya leo tumeitia mikononi mwako, utazidi kutuongoza. Tunakuonesha mhubiri atakayetulisha neno lako, naye pia ni mwanadamu anaye madhaifu, lakini wewe ni Mungu, utamjaza nguvu. Wewe ndiye unene, yeye awe ni chombo chenye utakayonena ndani mwake.
Amina.
Bwana, na maneno atakayonena, mahubiri atakayohubiri kwa siku ya leo itoke katika mawazo yako Bwana. Yote tunakabidhi wewe, na sisi tutakayoyasikiliza yatujenge kimwili na kiafya, na roho zetu ziimarike. Yote tunayakabidhi wewe Mungu mzima, utatutendea kadri ya mapenzi yako. Tunaomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amina.
Karibu mpendwa, na Mungu akubariki.
Amina. Amina. Ujumbe yenye tuko nayo leo, Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Na tu mara kwa mara moja tunamsii mwenye atatusaidia kusoma mwata paona mbio inapatikana katika Wagalatia ile sura yake ya 6 na mstari wa 7.
6:7 tu.
Galatia.
6:7 na mpaka mstari wa 9.
Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amena.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Amen.
Amena.
Amena.
Mungu hazihakiwi. Zihaka, yani kuzihaki mtu ni kumshushia heshima ama kumwambia maneno ama kumtendea maneno matendo ambayo inamshusha heshima. Yesu Kristo alizihakiwa wakati alipelekwa msalabani. Watu walimtemea mate, walisema sasa ule mwenye alisulubishwa pamoja naye ule mwizi akasema, sasa wewe ujitoshe hapa na sisi ututoshe. Na wengine wako wanasema seme aliponya watu ajiponye sasa, hata wakamuvika taji ya miiba. Ile yote ni zihaka, ile ndio zihaka.
Na sasa mwenye alifungua alisema kama Yesu anasema, neno la Mungu linasema watu wanamheshimu kwa midomo Mungu, lakini hawashike maneno yenye Mungu anasema. Hiyo ni zihaka. Yaani kwa siku hizi za mwisho watu wanazihaki neno la Mungu.